Kwa hiyo turudi katika statement kwanza ambayo ameisema mwalimu msaidizi Musa Hassan Mgosi. Anapaswa kupewa wakati, muda.
Kwa maana ya yeah, of course anapaswa kupewa muda na anahitaji kusapotiwa kwa kiasi kikubwa na uongozi wa klabu husika, kwa sababu kuna utofauti mkubwa baina ya hizi timu mbili.
Edna Lema.
Inawezekana ukaangalia matokeo ukahisi labda hakuna utofauti baina ya hizo timu mbili, labda kinachotofautisha labda ni hayo matokeo ambayo yamepatikana leo, lakini angalia Simba Queens hata katika michuano ya kimataifa kuna huo ushindani ambao wanauonyesha. Wana wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa, wana wachezaji wengi ambao madaraja yao ni madaraja ya hali ya juu. Kwa hiyo wanahitaji kuangalia wapi wenzao wamefanikiwa. Unajua wakati mwingine huwezi kwenda kuhoji kwamba nyinyi mmefanikiwa vipi, lakini kuna elimu tu ya mazingira wanaipata kwamba yes, kuna mchakato ambao wenyewe walifanya na sisi kuna njia yetu labda tuitafute tupite, mwisho wa siku tutengeneze timu iliyokuwa imara, kwa sababu msimu uliopita tuliahidiwa kwamba timu ya Yanga Princess watu watafanya sajili za kueleweka, mwisho wa siku timu itakuwa na ushindani. Yes, unaweza kufanya sajili za kueleweka ukawa na wachezaji bora, lakini usio na timu bora. Unajua tofauti wao ni kwamba Simba haina tu wachezaji bora, lakini vile vile wana timu bora, timu ambayo ni imara. Unajua mfano leo Kamanda, golikipa ambaye amepata nafasi ni golikipa namba 2.
Okay.
Yeah, golikipa namba 1 anaitwa Ruti, amekosekana kwa sababu alipata jeraha msimu mzima, msimu huu atakosekana. Kwa hiyo
Jeraha gani hilo? ACL au kitu gani?
sijafuatilia ni jeraha gani, lakini atakosekana msimu mzima. Lakini vile vile angalia kwenye midfield, aliondoka yule midfield anaitwa Bukuru nafikiri, alienda Fountain Gate kama sikosei, lakini watu wamemtoa mtu kama Esther kwenye eneo la ulinzi, anacheza kwenye eneo la kiungo, na ukimwangalia kwa mara ya kwanza unagundua labda huyu ni midfield parcel, lakini kumbe ni mtu ambaye anacheza kama beki wa kati. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wana wachezaji pia ambao wana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja kiwanjani, wana wachezaji ambao wanatoa mahitaji kwa wakati sahihi. Kwa hiyo unamwona mtu kama Elizabeth Mtui kwenye mchezo wa leo, msimu uliopita hakuwa regular starter sana kwenye kikosi.
Yeah.
Kuna mchezaji anaitwa ni Aisha Mnuka somebody kama sikosei, ambaye ameondoka msimu huu yupo kwenye kikosi, ndio alikuwa anapata zaidi nafasi. Kwa hiyo wana hiyo timu ya ushindani. Of course unaiangalia Simba Queens ambayo baadhi ya wachezaji hawapo kwenye performance za juu sana, lakini bado wanabebwa na baadhi ya wachezaji wengine ambao wana performance nzuri.
Una performance nzuri.
Mtu kama Aisha Jafar, performance yake haiko kwenye ule ubora ambao alikuwa ameuweka misimu iliyopita, lakini bado kuna watu ambao wanaifanya ile kazi. Kwa hiyo
And maybe ni kutokana pia na ni kuanza kwa ligi, ligi ndio imeanza hivi.
yeah, na angalia Simba licha ya kuwa na quality ya kutosha, ameenda kuongeza mtu kama Precious Christopher ndani ya kikosi.
Kwa hiyo wamemrudisha Gentrix Shikangwa pia kwenye kikosi ambayo alimtoa kipindi kile ameenda China.
Kwa hiyo unamuona mtu kama Nabosa, sio regular starter msimu huu, lakini msimu uliopita alikuwa ni mtu ambaye anapata nafasi katika kila mchezo. Kwa hiyo hii inakupa picture kwamba unaangalia ile timu alafu unaona wachezaji walioko bench na wachezaji ambao wanaanza, hakuna huo tofauti mkubwa. Leo hii Mwanahamis Omari apate nafasi kwenye kikosi cha kwanza lakini angalia kitu ambacho alikifanya kipindi yuko kwenye prime, na hii inakupa tafsiri ya kwamba tayari Simba wako mbele ya muda.
Gaucho.
Kuna wachezaji ambao wanatoa ile product ambao wanahitaji kwa wakati huu. Kwa hiyo Yanga Princess of course so far wanahitaji kuzingatia mchakato, kwa maana kwenye soka la wanawake, kwa sababu wanaweza kana lichukulia kwa kawaida kwamba okay, unajua watu wamefocus na hizi timu za wanaume sana kwa sababu ya hiyo return ambayo wanaipata, watu wanawekeza pesa ya kutosha, lakini mwisho wa siku inawezekana hapa nishai kusema kwamba inawezekana hizi timu za wanawake ndio zikaanza kuwa ni timu za kwanza kuleta ubingwa wa Afrika.
Of course, na tumeona kwa Simba washafika nusu finali.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba unaweza ukatwist tu kidogo. Kwa mfano kama
Na nikukatishe hicho unachokisema, kimeshatokea mara mbili, sawa?
Yeah.
Kwa sababu Tanzania tulifuzu AFCON kwa upande wa wanaume ile mwaka 1980. Toka mwaka 1980 the next time tulishiriki mashindano ya Afrika kwa timu za taifa ilikuwa ni mwaka 2007 nadhani kwenye CHAN ya kwanza ile first edition kabisa ile, Taifa Stars ya Maximo ilikwenda, tulikuwa kundi moja na Zambia kama sikosei.
Yeah.
Kwa hiyo Baada ya hapo, na unajua CHAN ilikuwa haichukuliwi seriously sana. Mwaka 2010 timu ya wanawake ndio imefuzu kwenye ile AWC, African Women's Championship. Kwa hiyo toka mwaka 80, mwaka 2010 ndio tunafuzu kwenye kizazi hiki. Lakini kwenye michuano hii ya kombe la dunia, senior national team inajaribu kufuzu miaka yote, lakini watu ambao wameweka historia ya kuwa watu wa kwanza kwenda kwenye kombe la dunia la aina yoyote ile kwenye michuano rasmi ya FIFA ni Serengeti Girls. Kwa hiyo hata hicho wanachokisema kwa ushahidi wa hivi vitu viwili, kuna possibility kubwa tu kwamba kitakuja kutokea way sooner kuliko hata timu za upande wa wanaume. Hivyo unavyosema mimi nakubaliana na wewe.
Bana.
Yeah, na hata senior team ya wanawake kamanda, sikumbuki ni mashindano gani, lakini walialikwa ni upande wa COSAFA kama sikosei,
Nafikiri level zote za senior team za wanawake zinafanya vizuri.
Yes, ilikuwa ni COSAFA.
wakachukua yale mashindano.
Na ilikuwa ni Twiga Stars.
Yeah, ilikuwa ni senior team kabisa.
Na hata nadhani mashindano ya kwanza ya CECAFA, kama sikosei, timu yetu ya wanawake ilichukua ubingwa wa kwanza wa mashindano ya wanawake ya CECAFA.
Yeah.
Yeah, na unaangalia Simba Queens ambayo ilienda kucheza ligi ya mabingwa Afrika na kutolewa hatua ya nusu finali na Mamelodi Sundowns. Unajaribu kuangalia kwamba uwekezaji ambao ulifanyika, watu kuna kitu ambacho wamekitarget. Unajua hata ule usajili ambao Simba Queens wanafanya, mimi siamini kama ni kwa ajili ya ligi ya ndani peke yake, kwa sababu kiukweli kwenye ligi ya wanawake kwa ndani ushindani bado kuna ushindani, hakuna ule ushindani ambao labda unatarajia takriban una timu 5 mpaka 6 ambazo zina compete for title.
Yeah.
Ni takriban ni timu mbili tu au yeah, ni timu mbili.
Mbili, ya tatu ndo Yanga, ya pili ni JKT Queens na Simba.
Na mimi Yanga naweza nikamweka kwenye battle na Fountain Gate pia.
Na Fountain Gate pia vile vile, yes.
Yeah, kwa hiyo JKT Queens wameenda msimu uliopita kwenye mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna uwekezaji unafanyika na kuna vitu chanya vinaonekana, lakini havichukuliwi uzito kwa sababu ni jinsia ya kike ndo wanafanya vile. Of course na watu wanatamani kuona jinsia ya kiume ndo ifanye vile. Sasa wakati mwingine mfano labda kama taifa kama Marekani. Marekani kwa miaka mingi sana wamejitahidi sana kuangalia namna gani wanapambana kuliinua soka la upande wa wanaume. Lakini mwisho wa siku watu ambao walikuwa wanafanya wanaleta ile return kwenye ule uwekezaji ambao unafanyika ni soka la wanawake. South Africa pia kama unakumbuka kwenye AFCON.
Of course, kwa Marekani hapo wenyewe walichukua ndo mabingwa wa kombe la dunia 2019.
Hata kwa mfano nchi jirani hapo Kenya, timu ya kwanza kwenda kwenye World Cup ya FIFA ni timu ya wanawake under 17.
Timu ya wanawake.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.